Nilipata mama.
Hakuna hata moja. Na pesa nyingine kikao nileta akasema
Kule kwa ng'ombe.
Kwa ng'ombe kwa juu ama kwa chini?
Kama washuka hivi.
Mteremko.
Kwa mteremko. Alafu unaingia hivi kwa ndani. Una upande huu on your right.
Pale kwa minazi minazi.
Nimeona minazi kweli. Minazi siko on the left.
Yangu.
Mimi hii kazi umejipa siitaki.
Eh?
Hiyo kazi uliojipa siitaki.
Hii.
Wewe kazi uliopewa ni ya praise and worship. Sasa wakibeba ukipakata kama mtoto. Praise and worship umesahau. Umesahau kabisa. Mimi hili dude sitaki ukae nalo.
Sasa ni nani anaweza cooperate?
Mtu yoyote. But not you.
Na sijui nani amesahau simu yake hapa.
Inakutoa hata kwenye kuabudu. Anaweza kuwa Mwangi. Mwangi ameingia.
Ah, hii ni ya Ticha Mary.
Iweke hapo.
Anipatia kiekee kabisa.
Naomba nyimbo ya Hebu angalia hicho kitabu cha Rema. Tutaimba nyimbo gani? Leo wajua mama tutaimba. 374 waga ni nyimbo gani? Ni 374 ni nini ile nyingine? Tutaitwa tuimbe, tutaimba nyimbo gani?
Nyimbo standard tu.
Ama ni 274?
Bwana Yesu asifiwe. Tuamini na tuombe kwa ajili ya ibada yetu. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunasema ni asante kwa uzima, uhai na afya njema. Asante Bwana kwa kutuleta katika kanisa lako. Tazama, tumekuja mbele zako kutafuta uso wako. Tunapoanza ibada yetu, Bwana Mungu wa mbinguni, tunaomba ukatuongoze, ukatusaidie, Roho wako akashuke. Hata mnenaji anaponena, Bwana ukafungue mioyo yetu, ili kila mmoja akaweze kupokea na tukaweze kukombolewa. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na tusimame basi tusifu. Ametenda maajabu na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu na siwezi kueleza. Ametenda maajabu, ametenda maajabu na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu na siwezi kueleza. Ametenda maajabu, ametenda miujiza na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda miujiza na siwezi kueleza. Ametenda maajabu, alipo Roho yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana, alipo Roho yote yanawezekana, alipo Roho Yanawezekana yote, yanawezekana yote, yanawezekana alipo Roho, yanawezekana yote, yanawezekana yote, yanawezekana alipo Roho, yanawezekana alipo Yesu, yote yanawezekana alipo Yesu, yanawezekana alipo Yesu, yote yanawezekana alipo Yesu, yanawezekana yote, yanawezekana yote, yanawezekana alipo Yesu, yanawezekana yote, yanawezekana yote, yanawezekana alipo Yesu, yanawezekana yote, yanawezekana yote, yanawezekana alipo Yesu, yanawezekana. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu husafisha kabisa, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi.
Basi tuombe tukianza ibada yetu. Mtakatifu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru Mungu wetu kwa wema wako na fadhili zako nyingi. Hakika Bwana wa amani, imekupendeza siku ya leo tuje katika nyumba yako, na hivyo basi Bwana wetu tunakualika uwe mwenyeji wetu katika ibada hii. Yesu wa neema, Bwana tawala kuanzia sasa hadi tamati ya ibada ya leo. Kila programu zote Bwana tunaziweka mwako mikononi, nawe Mungu ukajitukuze katikati yetu, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu. Basi tutaanza ibada yetu na nyimbo yetu katika vitabu vya nyimbo Standard 336. Jina lake Yesu tamu. Jina lake Yesu tukilisikia, hutupoza tena, hutuondolea, hutupoza tena, hutuondolea.
Tupate praise moja ya kwanza ndio tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe. Tupige makofi basi. Pokea sifa Yesu mwana wa Mungu, fadhili zako ni za milele, amina. Pokea sifa Yesu mwana wa Mungu, fadhili zako ni za milele, amina. Pokea sifa Yesu mwana wa Mungu, fadhili zako ni za milele, amina. Pokea sifa Yesu mwana wa Mungu, fadhili zako ni za milele daima. Pokea sifa Yesu mwana wa Mungu, fadhili zako ni za milele, amina. Pokea sifa Yesu mwana wa Mungu, fadhili zako ni za milele daima. Fadhili zako ni za milele daima. Fadhili zako ni za milele daima. Baraka zako ni za milele daima. Baraka zako ni za milele daima. Fadhili zako ni za milele daima. Fadhili zako ni za milele daima. Pokea sifa Yesu mwana wa Mungu, fadhili zako ni za milele, amina. Pokea sifa Yesu mwana wa Mungu, fadhili zako ni za milele, amina. Pokea sifa Yesu mwana wa Mungu, fadhili zako ni za milele, amina. Pokea sifa Yesu mwana wa Mungu, fadhili zako ni za milele, amina. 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 Fadhili zako ni za milele, amina.
Bwana Yesu akae nanyi. Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu tulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake. Tumekuja tushirikiane habari njema za utukufu na neema zake, pia kuombea mahitaji yetu na wanaoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake. Tuwarithi wa baraka za Mungu. Tunafanywa upya kwa njia ya Roho wa Mungu. Aya za Biblia. Msirarue mavazi yenu kuonyesha huzuni, bali mrudieni Bwana kwa moyo wa toba, mrudieni Mwenyezi Mungu, Mungu wenu. Yoeli 2:13. Wewe ndiwe asili ya uhai, kwa mwanga wako twaona mwanga. Zaburi 36:9. Twende ukurasa wa 6. Tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Kwa hiyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni, tupige magoti. Baba uishie milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia kwa mwanao twaikaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu ee Bwana, usituhesabie makosa yetu. Tujalie furaha ya msamaha na utuangazie mioyoni mwetu utukufu wa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hupendezwa na kuridhia toba, Wafu huwa hai na waliopotea humrudia Bwana. Wema na fadhili za Bwana zitawafuata siku zote za maisha yenu, nanyi mtakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Ukurasa wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu uwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote. Tusimame. Kwa Mwana aliyefanyika mwanadamu. Utukufu kwa Roho Mtakatifu mwenye kutuisha, Bwana Mungu wetu milele. Amina. Basi tushirikiane hiyo Zaburi, wimbo wa ushindi, Zaburi ya 95. Njoni tumwimbie Mwenyezi Mungu, tumshangilie mwamba wa wokovu wetu. Twende mbele yake na shukrani, tushangilie kwa nyimbo za sifa. Maana Mwenyezi Mungu ni Mungu mkuu, yeye ni mfalme juu ya miungu yote. Vilindi vya dunia vimo mikononi mwake, vilele vya milima ni vyake. Bahari ni yake, ndiye aliyeifanya. Kwa mikono yake aliiumba nchi kavu. Njoni tusujudu na kumwabudu, tumpigie magoti Mwenyezi Mungu muumba wetu. Maana yeye ni Mungu wetu, nasi ni watu wa kundi lake, ni kondoo wake anaowachunga. Laiti leo mngesikia sauti yake, na iwaja kuhukumu dunia. Msiwe wakaidi kama kule Meriba, kama walivyofanya kule Masa jangwani. Wazee wenyu waliponijaribu na kunipima, ingawa walikuwa wameona mambo niliyowatendea. Kwa miaka 40 nilichukizwa nao, nikasema, kweli hawa ni watu waliopotoka, hawajali kabisa njia zangu. Basi nilikasirika nikaapa, hawataingia mahali pangu pa pumziko. Utukufu una Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa na hata milele ni vivyo. Amen. Tupate zaburi ya siku.
Zaburi ya siku natoka kwa Zaburi ya 80, anasema hivi: Wewe uchungaye Israeli usikie, wewe umwongozaye Yusufu kama kundi, wewe uketie juu ya makerubi utoe nuru. Mbele ya Efraimu na Benyamini na Manase, uziamshe nguvu zako, uje utuokoe. Ee Mungu, uturudishie, uangazishe uso wako, nasi tutaokoka.
Ee Bwana Mungu wa majeshi, hata lini utayalalamikia maovu ya watu wako?
Umewalisha mkate wa machozi, umewanywesha machozi kwa kipimo kikuu.
Unatufanya sababu ya ugomvi kwa jirani zetu, na adui zetu wanacheka wao kwa wao.
Ee Mungu wa majeshi, uturudishe, uangazishe uso wako, nasi tutaokoka.
Ulileta mzabibu kutoka Misri, ukawafukuza mataifa ukaupanda.
Ulitengeneza nafasi mbele yake, nao ukatia mizizi sana, ukaijaza nchi.
Milima ilifunikwa kwa uvuli wake, matawi yake ni kama mierezi ya Mungu.
Nao uliyaeneza matawi yake hata baharini, na vichipukizi vyake hata kunako mto.
Kwa nini umezibomoa kuta zake, wakauchuma wote wapitao njiani?
Nguruwe wa msituni wanauharibu, na hayawani wa kondeni wanautafuna.
Ee Mungu wa majeshi, tunakusihi urudi, utazame kutoka juu uone, ulilie mzabibu huu.
Na mche ule ulioupanda kwa mkono wako wa kuume, na tawi lile ulilolifanya kuwa imara kwa nafsi yako.
Umechomwa moto, umekatwa, kwa lawama ya uso wako,
Mkono wako na uwe juu yake mtu wa mkono wako wa kuume juu ya mwanadamu uliyemfanya kuwa imara kwa nafsi yako.
Basi hatutakuacha kwa kurudi nyuma. Utuishe nasi tutaliita jina lako.
E Bwana Mungu wa majeshi, uturudishe, uangazishe uso wako, nasi tutaokoka. Utukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa na hata milele vivyo. Amen.
Tushirikiane hiyo article 11 page 13. Yesu uzao wa Ibrahimu abariki mataifa. Yesu nabii mfano wa Musa anaweka huru wanaogandamizwa. Yesu Bwana wa mfalme Daudi huongoza watu wake. Yesu mtumishi wa Mungu anavumilia na kuokoa. Yesu mwana wa Adamu aliuawa na kufufuka. Utukufu una Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni vivyo. Amen. Basi tupate somo.
Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la kwanza tutapata katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa kwanza mstari wa 5 hadi 20. Tasoma. Zamani wa Herode mfalme wa Uyahudi palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, wa zamu wa Abiya, na mkewe alikuwa mojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elisabeti. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elisabeti alikuwa tasa na wote wawili ni wazee sana. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu, kama alivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Akatokea na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu akamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkewe Elisabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu hatakuwa mkuu mbele za Bwana. Atakunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni wa mama yake. Na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao. Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuwatilia wahasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisisemaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kupasha habari hizi njema.
Na tazama, utakuwa bubu usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia hayo, kwa sababu hakuyasadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa kwa wakati wake. Hilo ndilo neno la Bwana.
Ukurasa wa 14. Atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwani amewajia na kuwakomboa watu wake. Ametupatia Mwokozi shujaa, mzao wa Daudi mtumishi wake. Aliahidi hapo kale kwa njia ya manabii wake watakatifu kwamba atatuokoa mikononi mwa adui zetu na kutoka mikononi mwa wote wanaotuchukia. Alisema atahurumia watu wazee wetu na kukumbuka agano lake takatifu. Aliwaapia Ibrahimu baba yetu kwamba atatujalia sisi tukombolewe mikononi mwa adui zetu, tupate kumtumikia bila hofu, tuwe wanyofu na waadilifu mbele yake siku zote za maisha yetu. Nawe mwanangu utaitwa nabii wa Mungu mkuu, utamtangulia Bwana kumtayarishia njia yake, kuwatangazia watu kwamba kutakuwa kwa kuondolewa dhambi zao. Mungu wetu ni mpole na mwenye huruma, atatuchomozea mwanga kutoka juu na kuangazia wote wanaokaa katika giza kuu la kifo. Aongoze hatua zetu katika njia ya amani. Utukufu na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, alivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni vivyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tupate watoto. Watoto na malaika